Jambo kubwa sana limetokea huko Ulaya ambapo katika ziara ya Rais Emmanuel Macron wa nchi ya Ufaransa ambapo ametembelea Ujerumani baada ya miaka 24, yani ni ziara ya kiongozi wa nchi kwenda Ujerumani kwa zaidi ya miaka 24, ambapo Jumapili aliwasili nchini Ujerumani na kukutana na kansela wa nchi ya Ujerumani ambaye anakuwa ni Olaf Scholz. Sasa kubwa zaidi ambalo limeshtua watu wengi ni msimamo wa sasa hivi ambao anauonesha Emmanuel Macron kwenye vita vya Urusi na Ukraine, ambapo ni mara chache sana utaona kiongozi wa nchi anaenda kwenye press au kwenye mkutano na waandishi wa habari akiwa ameandaa vielelezo vya picha, na Emmanuel Macron alikuwepo na ramani ya Russia na Ukraine na akaonesha hali ya kivita, na akasema sasa kauli ambayo imekuwa ni tata sana, ambayo kauli ambayo baadaye imepelekea PUTIN aijibu. Amesema kwamba inabidi Ukraine na wenyewe wana haki ya kushambulia sasa maeneo mbalimbali ndani ya nchi ya Russia kupitia silaha ambazo wao wanaipatia Ukraine. Tunaona pia Olaf Scholz japokuwa alikuwa anakataa hicho kitu, lakini na yeye pale pale tukashangaa amebadilika katika mkutano huo na waandishi wa habari, akawa na yeye amesupport Emmanuel Macron ambacho amekisema, ambacho sasa hiki kinaonekana ni kitendo cha hatari sana kuendelea katika hii vita. Sasa tunaona kwamba PUTIN na yeye akawa kajibu wakati huko huko Tashkent ambayo ni mji mkuu wa Uzbekistan. Yeye akajibu akasema kwamba hatua kama hii inabidi waifikirie vizuri wawakilishi na viongozi wa nchi za Ulaya, nchi ambazo ni ndogo kieneo, lakini pia zina watu wengi sana, inabidi wafikirie. Ni kama mafumbo na vitisho ametoa, akimaanisha nchi kama Uingereza, nchi kama Ujerumani, nchi kama Poland, nchi kama Ufaransa, hiyo ambayo ndo Emmanuel Macron anatoa kauli hizo, akiwa anamaanisha kwamba endapo itatokea nuclear war, ambao kwa sababu amesema kwamba kinachofanyika hapo ni Ukraine kuishambulia Russia itakuwa ni kama NATO ameshambulia Russia. Kwa hiyo anasema kauli yake kwa uchambuzi anamaanisha kwamba zile nchi kama Poland, Ufaransa zinatakiwa zijifikirie sana, ziwazie zaidi nchi zao. Kwanza zina eneo dogo, zina idadi kubwa ya watu, inamaanisha Urusi kwao ni kitu kidogo sana kuzishambulia hizo, sababu Urusi ni nchi kubwa na ina resources nyingi, sote tunajua ina nuclear za kutosha. Kwa hiyo ni vyepesi sana kwao kuzipoteza hizo nchi ndani ya muda mchache sana, na hilo wote tunalijua kwamba linawezekana kutokana na uwezo wa Urusi ambao inao. Sasa ukiangalia nchi nyingine ni ndogo sana, nchi kama Uingereza ni nchi ambacho ni kidogo sana. Unaweza ukaona nchi kama Ufaransa ni nchi ambazo ndo amelenga PUTIN kaka kauli yake hapo, akiwa anamaanisha wanatakiwa wajifikirie sana, wasijilinganishe na Marekani. Akawa akasema wawe makini sana, akasema wanacheza na moto, wanachokifanya wanacheza na moto na patakuwa pana consequences. Ya hiyo ndo kauli aliyotumia, patakuwa pana repercussions, patakuwa pana madhara kama endapo Ukraine itashambulia Russia. Hivyo ndo kasema. Je, we unaona haya yatakuwa tu ni maneno au ni vitisho tu vya PUTIN? Hapatakuwa na maneno yote, lakini tunaona tayari ameshatoa oda kwamba yafanyike mazoezi ya silaha za nyuklia za kimkakati, zile ambazo zinaweza zikatumika vitani pasina kusambaza nchi au kuipoteza nchi nzima kwenye ramani. Lakini tayari tunajua hata zile zenyewe kubwa kabisa, zile za kimbinu, zile zenyewe kubwa kabisa ambazo ni strategic nuclear kubwa zenyewe, tunajua kabisa pia tayari na zenyewe ziko tayari muda mrefu kama alivyosema mwenyewe. Ni jambo ambalo ni kubwa sana, lakini hamna mtu anayeombea alifikia hatua hiyo ya nyuklia, kwa sababu halitokuwa ni jambo ambalo ni zuri sana. Na hii pia inakuja baada ya Volodymyr Zelensky, rais wa Ukraine, siku kadhaa nyuma zilizopita amejaribu kumkaribisha Biden, amejaribu kumkaribisha Xi Jinping, rais wa China, huyu wa Marekani amewakaribisha kwenye mkutano wa amani ambao anauandaa, ambao Rais PUTIN ameshasema kwamba mkutano huo unaoandaliwa mwezi Juni, kwamba ni mkutano ambao kama Russia haijashiriki ni mkutano ambao hauna maana yoyote ile, kwa sababu hapatakuwa na amani bila Russia na matakwa yao kuweza kukubalika. Sasa tunaona kwamba tayari mataifa kadhaa yameshathibitisha kushiriki mkutano huu ambao nimesema unaandaliwa mwezi Juni huko nchini Switzerland. Switzerland wamekubali kuwa kama wenyeji. Tunafahamu kwamba nchi za NATO kila mmoja kwa uwezo wake imekuwa ikisupport Ukraine. Tunaona Ukraine inapewa zaidi ya F-16 fighter jets, hizi ni ndege za Kimarekani za kivita zaidi ya 30 kutoka nchi kama vile Belgium, nchi kama vile Spain kwa pamoja zinashirikiana, lakini tunaona nchi nyingine pia nyingi, kila moja ina support nchi za NATO, kila moja ina support na nyingine kifedha. Ukraine anapewa fedha, anapewa silaha, japokuwa anaendelea rais wa Volodymyr Zelensky anasema hivyo havitoshi. Na Volodymyr Zelensky katika siku za hivi karibuni amekuwa anapushi sasa nchi hizi ziweze kumruhusu waweze kutumia silaha hizo wanavyotaka, ambao ni jambo la hatari sana. Yeye kwa yeye Zelensky, yeye plani yake hata kama NATO yeye ni NATO iingie moja kwa moja ipambane na Russia. Yeye ndo plani yake hiyo. Anajua kwamba vita kama NATO ikiingia, yeye kwake ameokoka na itakuwa ni vita kubwa. Wanasema atakuwa amefanikiwa kuidrag NATO kwenye hiyo vita ili ipigane vita yake. Yeye kwake yeye ni sawa, lakini akidunia hii haijakaa sawa, maana yake itakuwa ni vita vya tatu vya dunia.
Get in the know, come on and get with us. We've